Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimia rafiki yangu mahala popote pale ulipo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninayo imani ya kwamba unanisikiliza mahala popote pale ulipo duniani, huenda katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Niseme tu Mungu akubariki. Ninaitwa Mwinjilisti Pascal Cassian, lakini natamani kuzungumza na wewe kwa muda huu mfupi, kwa moyo wa utulivu kabisa. Najua maeneo ambapo ulipo umekaa kwa utulivu ukisikiliza sauti hii, huenda unapitia changamoto ambazo kwa akili za kibinadamu zimeonekana ni kubwa sana kwako. Huenda unapitia msongo wa mawazo ambapo hakuna mtu unayetazama anaweza kukupa msaada wa kukuondolea huo mzigo wa msongo. Huenda mahala ambapo ulipo una changamoto ya kazi. Huenda mahala ambapo ulipo una changamoto ya ukosefu wa fedha. Huenda mahala pale ulipo una uhitaji wa jambo fulani ambalo ni kubwa na ni muhimu katika maisha yako. Huenda hapo unawaza kesho kuhusu kodi, hauoni njia namna gani itatokea, namna ya kuweza kulipa kodi. Huenda hapo upo kitandani, labda una ugonjwa fulani unaumwa, kwa hiyo haujui utafanyaje. Lakini ninachotaka nikwambie rafiki yangu, usilie, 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 usiwaze, usijihoji maswali mengi. Lakini pia huenda upo mahala fulani umekaa, umetulia, unafikiria, uko na msongo wa mahusiano, jinsi ambavyo yanakukabili, mahusiano yako yamekuwa ni mabovu, maumivu makali unapitia, umeumizwa na mwenzi wako, umeumizwa na mpenzi wako, mume wako, mke wako, unaumia ndani ya moyo wako. Huenda uko mahala fulani umefukuzwa katika nyumba, umefukuzwa katika kazi, biashara haiendi sawasawa. Huenda moyo wako una maumivu makali ambayo hata mwanadamu ukimwelezea hawezi kukuelewa hata kidogo. Kwa hiyo unabaki tu moyo wako unalalama ndani. Huenda ndoa yako iko na changamoto fulani, unapitia msongo huo mkali. Lakini rafiki yangu, usilie, usilie. Lakini pia huenda umeamka asubuhi, umejaribu kujitutumua, umezunguka huku na kule, labda utapata chochote kile, utambulia. Lakini maskini wa watu, umerudi haujambulia chochote kile. Unawaza sasa ufanye nini? Hauoni opportunity yoyote ya kutoka kwenye msongo ulionao, changamoto ulionayo. Kuna mahala ambapo unapitia pagumu kiasi kwamba hata nguvu ya kuomba imekosekana. Maombi yamekauka kabisa. Uwezo tena wa kupiga magoti na kumwita Mungu akutetee haupo. Adui zako wanakubeza, adui zako wanakucheka. Lakini nataka nikutie moyo, majira kama haya usilie. Mungu anaona udhaifu ya kwamba umekosa nguvu. Mungu anaona jinsi ambavyo hauna hata uwezo wa kumlilia, hauna hata nguvu ya kupiga magoti mbele zake. Anajua unavyoumia, unahitaji msaada wa namna gani. Rafiki yangu, mahala ambapo ulipo usilie, usilie. Mungu anajua ndani ya mioyo yetu kuliko mwanadamu, na sisi wenyewe hatujitambui kama Mungu anavyotujua sisi. Mungu anakujua uhitaji wako wa ndani. Ninaomba uchukue nafasi hii sasa ya kutamka neno hili kwa dhati toka moyoni mwako, kama jinsi ambavyo Petro alivyokuwa akitembea katika bahari. Alipotaka kuzama katika bahari, Alipaza sauti moja tu akasema, Bwana niokoe. Hakuongea maneno yoyote yale, alitamka neno moja tu lililotoka katika vilindi vya moyo wake. Alijua hana msaada mwingine tena, atazama, ataangamia. Alitamka neno moja akasema, Bwana niokoe. Yesu alimwokoa na Petro hakuzama katika maji. Najua kuna muda ambapo unaona kabisa kweli shida ulionayo inaenda kukuangamiza, tatizo ulilo nalo unaenda kuangamia. Unaona hivyo, unaisikia sauti ya kuangamia na huoni msaada wowote. Paza sauti yako, mwambie Bwana niokoe. Neno hilo tu litamke, Yesu niokoe, Mungu niokoe, Baba niokoe. Yeye anaenda kukuokoa. Hajalishi kwamba utakuwa na maneno mengi kiasi gani, haijalishi kwamba utakuwa na mateso ndani ya moyo wako yakoje. Nataka nikwambie, paza sauti yako tu moja, mwambie Bwana niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe. Basi Mungu atakuokoa, atateremka, atashusha malaika zake. Hahitaji maneno mengi kama watu wanavyokuambia. Mungu anahitaji moyo wako tu, paze sauti useme, Bwana niokoe, Yesu niokoe. Mungu atashuka na atakuokoa. Yeye yupo kwa ajili yetu, anajua. Nataka nikuombee sasa mahala ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwone mtoto wako ambaye anayepitia wakati mgumu, anayepitia mateso, anayepitia changamoto, analia, hana msaada wote, umebaki mwenyewe. Popote pale alipo, naomba ukamguse na kugeuza mawazo yake yaliyokata tamaa, mwinue sasa ukamshangaze. Naomba nguvu hii anaposikiliza ujumbe na sauti hii, imani yake ikasimame upya tena, katika jina la Yesu Kristo. Ufute machozi yake, rejesha nguvu yake kwa upya. Naomba Yesu, nikiamini umesikia, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amen. Asante sana. Mungu akukumbatie, Mungu akutie nguvu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.